Na katika makala yetu ya Dozi Dozi, je, mshambulizi wa Chelsea mzaliwa wa Cameroon Samuel Eto'o ana miaka mingapi? Mbea wetu Stephen Mkangai amelipigia mbizi swala hili.
Mke wa zamani wa mshambulizi wa timu ya Chelsea Samuel Eto'o, Ann Baranga, amefichua kuwa Eto'o ana umri wa miaka 39. Baranga ambaye alizaa na Eto'o mtoto mmoja amefichua kuwa star huyo ni miongoni mwa wapiganaji wa vita vya Mau Mau. Baada ya mjadala wa umri wa Eto'o kushika kasi, jarida la The Sun lilimtafuta aliyekuwa mke wa nyota huyo na kufanya mahojiano naye ili kufahamu ukweli wa mambo. Mwanamke huyo anayefanya kazi ya salon anadaiwa kuwahi kueneza uvumi kuwa Samuel Eto'o hana uwezo ama nguvu za kung'oa reli kutokana na umri wake mkubwa. Hata hivyo, juzi Eto'o maarufu kama Ole Lenku alijitokeza na kusema kuwa suala la iwapo ana wajukuu au vitukuu halitamzuia kufunga magoli ndani na nje ya uwanja. Hata jana alipofunga goli dhidi ya Spurs kwenye mechi ya ligi ya Premier, Eto'o alisherekea kama mama mzee.
Катастрофической ошибки Яна Фертонгена.
Na aliyekuwa mshambulizi wa timu ya Manchester City anayechezea timu ya AC Milan ya Italia, Mario Balotelli aliwahi kumtia adabu mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi mjini Manchester baada ya mwanafunzi huyo kujificha barabarani wakati wa masomo na kumwomba Balotelli ampe lifti kwenye gari lake. Inasemekana Balotelli alitaka kujua ni kwa nini kijana huyo hakuwa shuleni. Alipoulizwa sababu ya kujificha barabarani wakati wa masomo, huyo mvulana alimweleza Balotelli kuwa mwalimu wake wa darasa alikuwa kikwazo kwake kwa sababu alikuwa akimwadhibu kila mara bila kosa. Inadaiwa Balotelli aliandamana na kijana huyo hadi nyumbani kwao na kumchukua mamake, kisha wakaandamana sako kwa bako hadi shuleni kwa gari lake. Punde tu walipofika shuleni, Mario Balotelli aliwaamrisha mabawabu wa shule hiyo wamwite mwalimu mkuu. Hata hivyo, baada ya mahojiano na uchunguzi kwa kina, ilibainika kuwa yule kijana alikuwa mkorofi, mjeuri, mtundu na mtukutu. Na kwa hasira na hamaki, Balotelli alimvua kijana huyo suruali na kumwadhibu vikali mbele ya walimu na mamake, kisha akamlipia karo ya mwaka mzima. Steven Mkangai, Dozi Dozi za Utesi Ugani.